Wangapi wamesomea vitu na wavifanye na hata wanaofanya hawana matokeo. Kuna watu wamesoma, wewe wamesoma madigrii na madigrii na madigrii, lakini hawana cha kuonyesha cha maana. Hamna, wanavuta bado sigara, degree hazijawasaidia kuacha. Yaani mtu anajua ni daktari, anajua kwamba uvutaji wa sigara. Mimi kuna kitu huwa kinanishangaza jamani. Ukienda pale wanakouza sigara wanasema hivi, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Imeandikwa kabisa, afu mtu anasema nipatie sigara, sijui majina, sport. Nipatie sport. Na imeandikwa tena, yani wale ni wa kweli. Yaani wa kweli, mimi napenda. Ni wa kweli, yani wamekuandikia tunauza sport, lakini uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo wewe chagua, unachukua sport alafu ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo mtu pamoja na kwamba ni msomi, anajua kusoma, anajua kuandika, ana degree, ana sijui cheo gani huko. Yaani unakuta mtu ni mtu mkubwa ambaye ni mlinzi hata wa nchi mahali fulani, lakini ameandikiwa hapo ni hatari kwa afya yako, bango limebandikwa pa, lakini anasema nipatie hapo nanili pakti moja. Now you ask yourself, huyu mbona kujua kusoma kumsaidii? Haya, wameelezea epuka zinaa. Zinaa inaleta magonjwa ya zinaa, zinaa inaleta sijui ukimwi, zinaa inaharibu ndoa, zinaa inaharibu. Wanajua, unadhani hawajui? Lakini anaenda anaifanya. Sasa huyo elimu imemsaidia nini? Kuna kitu zaidi ya ile kuandika darasani, kukaa darasani, kufanya mtihani wa NECTA wa UE. Kuna kitu zaidi ya pale ambacho mtu anakihitaji, ambacho ni neno la Mungu. Kama mtu akikikosa, hata awe amesoma kiasi gani, hata awe amepata vyeo vya namna gani, bado atamisbehave. Watu wanajua kabisa kwamba kuna PCCB, TAKUKURU. Wanajua kabisa kwamba inahusika na rushwa, na bado wanapokea rushwa. Anapokea ni yani hata ashtuki, anapokea. Unagundua kwamba kama neno la Mungu haliwezi kumuonya mtu, haliwezi kumwajibisha mtu, hakuna kitu kingine kinachomweza mtu zaidi ya neno la Mungu. Wameweka magereza, watu wakiona magereza waogope kuiba, lakini wanaipita pale nani? Wanaitwaje hapa? Hii njia ya kwenda Kikuyu, hii njia ya kwenda Kikuyu hapa magereza hapa. Wanapaona Isanga. Watu wanapaona kabisa Isanga, ukiiba ni Isanga. Lakini mtu anaenda kuiba, tena wengine nahisi wanaiba karibu na hapo. Kabisa hata waogopi. Kwa unagundua kuna vitu ambavyo neno la Mungu lisipomsaidia mtu, vitisho hivi wala hata vimshtui mtu. Maana mimi nawaambiaga pia hata wazazi, fundisha watoto wako neno la Mungu. Hakuna kitu kinanyenyekeza mtoto, kinamtiisha mtoto na kumwajibisha mtoto kama neno la Mungu. Haya mambo ya kusema, yani nitakuja nikuue, yani nikikuta umeshika hela nitakukata hiyo mikono. My God. Unamaliza kuongea hivyo, kesho ukiacha change yako unarudi haipo. Haipo. Utaongea mpaka mishipa inasimama hivi. Tena kanachukua, kanamaliza, kanasema haki ya Mungu sio mimi. Kanalia kabisa. Tupia neno la Mungu. Mwambie hivi, imeandikwa Yohana sura 8 mstari wa 48, imeandikwaje? Shetani ni baba wa uongo, ni muuaji na ni baba wa uongo. Usemapo uongo, wanaosema uongo husema yaliyo yake, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Sikia, mwambie mtoto, mwambie yani wewe maana yake shetani si baba wa uongo. Si unasema uongo? Maana umechagua kuzaliwa na shetani. Angalia ile stress. Mama, nikwambie ukweli. Sema ukweli nilichukua, lakini nilinunulia pipi. Utajua sasa unakachapa, unakafanyaje. Unagundua kwamba neno la Mungu lina nguvu kuliko maneno yako na vitisho vyako mwenyewe. Kwa nini? Kuna nguvu iko kwenye neno la Mungu haipatikani kwingine. So the more tunakaa kwenye neno la Mungu, kuna vitu ambavyo tulishasemwa na watu, wanasema unadharau, una kiburi. Lakini hata havijakutingisha, walipokuambia unadharau ukasema okay, kumbe wanijui, siwasalimii tena. Lakini ukiingia kwenye neno la Mungu, unakuta neno la Mungu limekusema, yani limekusema. Kwa mfano juzi Precious akaniambia, mama, unajua leo kuna kitu kimenishangaza. Nikamwambia, ulipokuwa unafundisha kanisani ukasema maneno ya upuzi na maneno yasiyo maana, ile Efeso sura ya 5. Nikafikiria mama, kwa maneno ya upuzi, kwanza nilikuwa najua ni upuuzi, mbona wameandika upuuzi? Nikamwambia ni hivyo hivyo bana, ni upuuzi hivyo hivyo. Saa nyingine Biblia za Kiswahili zimekosea, wewe unaelewa nini upuuzi? Nikamwambia haya, tubaki hapo hapo, ni maneno hayo ya upuuzi, ya upuuzi hivyo hivyo na yasiyo maana. Kwa mama unaweza kuwa unaongea kitu alafu kumbe mbele za Mungu anaona hakina maana. Kamwambia ndio maana hutakiwi kuongea chochote chochote kwa sababu watoto wenzako shuleni wanaongea. Kwa mfano watoto wanakuwa wanasema mchungaji fulani hajaokoka, sitamtaja sasa, yeye nitajie. Mchungaji fulani ni Freemason. Nikamwambia sasa hayo ndo maneno ya upuzi na hayo ndo maneno yasiyo na maana. Wao wana kipimo gani cha kuwapima wachungaji? Yanawahusu nini watoto wadogo? Maanake wamesikia wazazi wao wanaongea maneno yasiyo maana na wao wanaongea.
Imagine mzazi anakaa anaongea umbea, mtoto anaubeba anaupeleka shuleni, anaenda kusambaza kwa watoto wenzake. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Kwa nini? Hakuna neno la Mungu ndani yake. Lakini angekuwa anajua neno la Mungu, angejua nini aongee mbele ya mtoto wake na nini asiongee mbele ya mtoto wake. Kuna mambo nimekuambia hivi, ni neno la Mungu tu linaweza kutufundisha, sio vitisho vya mtu wala sio kitu kingine chochote. So we need the word of God.